J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Hapa Benjamin Mkapa tunafahamu mbali na mpira, lakini kuna biashara nyingi ambazo zinakuwa zinafanyika nje ya uwanja kama unavyoona vuvuzela, lakini pia tunaona hapo cups, yani vikombe mbalimbali ambavyo mashabiki wanafika hapa kwa ajili ya kujipatia, kwa ajili ya kuwekea vinywaji vikiwa tayari vina stika za timu zao. Tuko na wafanyabiashara hapa, tazungumza nao kidogo kufahamu vile ambavyo wanaona biashara zao siku kama hizi kuelekea kwenye mechi kama hizi za kimataifa pale ambapo vinacheza vilabu vikubwa Simba na Yanga. Tuko na dada, mambo?
Poa.
Majina yako ni nani?
Naitwa Rosi.
Rosie.
Ndio.
Biashara yako ndio hii hapa.
Biashara yangu ya mavuvuzela hapo, kama unaona viglasi, vikombe na kama unavyoona kofia hizo.
Unafaidika vipi na mechi kama hizi unapoleta biashara zako hapa? Biashara unaonaje?
Biashara mimi nafaidika tu wanaposhinda timu hizo kubwa Simba na Yanga. Kama wakishinda Simba tunauza vuvuzela za Simba, wakishinda Yanga tunauza vuvuzela za Yanga. Ndio.
Kwamba mnaombea timu zipate matokeo mazuri.
Tunaombea timu zote zipate matokeo mazuri. Kama leo Simba anacheza, Yanga anacheza. Kwa hiyo anaposhinda Simba sisi tunafaidika wafanya biashara. Anaposhinda Yanga, Simba pia wafanya biashara tunafaidika. Kwa hiyo tunaombea kwa sisi wafanya biashara, tunaomba timu zote zishinde. Hatutaki timu kubwa Simba na Yanga zifungwe kwa sababu tunachukua mzigo wa mikopo, tunauza. Kwa hiyo tunavokosa kuziuza hizi jezi za Simba au vuvuzela za Simba, kwa sisi wafanya biashara tunaathirika kwa upande mwingine.
Kuona timu zinapokuwa zifanyi vizuri na maana na nyie biashara zenu kidogo zinakuwa zinayumba.
Zinalala sana. Kama hapa sasa hivi biashara za Simba tuuzi kwa sababu timu ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo kama leo tunaiombea ifanye vizuri kusudi tuweze kuuza mizigo ya Simba.
Ili wakirudi Benjamin Mkapa hapa ukiweka vuvuzela za Simba ziondoke zote.
Kama kawaida, yani tunauza sana. Zikishinda timu zote zikifanya vizuri, yani huwa tunauza vibaya mno.
Sawa sawa.
Ndio.
Leo umefika hapa saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12.
Ndio.
Kwa siku ya leo inavyoelekea mechi ni saa 1 jioni, biashara unaionaje mpaka sasa hivi? Mpaka kufikia wakati huu wa mchana?
Yaani kwa sasa hivi bado.
Bado.
Bado kabisa. Hapa tumeuza kama mavuvuzela ya Yanga 7, tumeuza vuvuzela la Simba ni moja tu mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Ndio.
Katika biashara zako zote hapa kuna vikombe, tunaona kuna vuvuzela hizo, lakini kuna kofia pale, vitu mbalimbali. Ipi inaenda sana? Ipi mashabiki wameipokea sana?
Kwa timu kubwa kama hivi zinavyokuja uwanjani ya sasa ni mavuvuzela kwa sababu wanapenda kushangilia ndani.
Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana kwa leo hii hapa hii ni mavuvuzela ndo anatembea ya Yanga ya
Vuvuzela kama moja unauza shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Okay. Sasa ngoja tupige story na brother pale.
Ndio.
Mama, kwanza ngoja tuongee kwanza vizuri. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi bwana sina timu. Mimi sina timu kwa kweli.
Unaogopa kuna mteja wako anakuja hapa anakuwa labda shabiki wa timu fulani?
Hapana, kwa sisi wafanyabiashara hatuna timu kwa sababu tunajua tukiweka utimu wateja watakuwa waweze kufanyaje kununua, ndio maana tunavaa jezi za kawaida kabisa, utimu baadaye, ila timu zetu ziko moyoni mwetu kama wachezaji walivyokuwa na timu zao.
Timu ziko moyoni mwenu. Ah.
Ndio.
Wewe unaogopa labda watu wasije wakashtukia yule timu fulani yule atununui mavuvuzela kwake.
Hakuna. Yaani kweli mimi na timu yangu, lakini timu yangu siwezi kuiweka hadharani kwa sababu najua kwamba ninavyouza ndo timu yangu. Kwa hiyo nikiuza jezi, nikiuza vuvuzela, nikiuza nini, nikipata maokoto, hiyo ndo timu yangu.
Okay.
Kwa hiyo haya mengineyo baadaye.
Au mengineo baadaye.
Ndio kama kawaida.
Unawaambiaje sasa kwa hivi ambavyo hali unaiona hapa Benjamin Mkapa hivi sasa? Unawaambiaje mashabiki wanakutazama wako nyumbani na wanahitaji kufika Benjamin Mkapa na hao ndio wateja wenu wakubwa? Unamwaminisha nini kama usalama Benjamin Mkapa na hali ya hewa ilivyo?
Mimi naomba wapenzi watazamaji na wapenzi wengine ambao mashabiki wa timu ambazo zinahusika zinazocheza leo waje uwanjani kwa wingi kwa sababu hali ya hewa iko vizuri, hakuna mvua, hakuna mvurugano, hakuna vurugu, hakuna nini, hali iko shwari. Kwa hiyo tunachoomba tu Mungu waje washinde, wakuja kwao sisi ndo tunafanya biashara pia. Waje tu wahudhurie.
Na hali ya hewa ya kama hii kwa kweli ndo rafiki sana, maana kuna siku za nyuma hapa tuliona mvua kidogo kwenye mechi kubwa zilichezeka na mechi ya derby kulikuwa na mvua mvua kidogo.
Hali ya hewa leo kwa kwetu, yani sisi ni burudani kwa sababu inaponyesha mvua sisi tunateseka. Inapokuwa jua kama hivi au hali ya hewa kama hivi unavyoona mawingu, kwa sisi wafanyabiashara tuna enjoy kwa sababu wateja wananunua na biashara inaonekana.
Tunauza. Kwa hiyo sisi tunaomba waje kwa wingi washangilie timu ya leo inaocheza. Kama hapa Tanzania inacheza Yanga, basi wahudhurie kwa wingi na sisi tuweze kupata maokoto.
Nipe siri moja. Dabi nadhani ulikuwepo kwa mechi ya dabi ya Simba na Yanga na ulikuja kuuza biashara yako. Biashara gani? Yaani wateja wapi ambao walinunua sana kati ya Simba na Yanga kabla ya mechi, kabla ya matokeo?
Ilikuwa 50-50 kwa siku hiyo. Kwa sababu kabla ya matokeo ilikuwa 50-50 kwa sababu kabla ya matokeo kila mtu alijiamini kwamba anashinda.
Ambia ukweli.
Kwa hiyo baada ya matokeo sasa ilikuwa ndo shida. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara tunaumia kwa kweli, jezi hatuuzi za Simba, vuvuzela hatuuzi, vikombe hatuuzi. Yani ndio maana tunaomba Mungu timu zote zifanye vizuri tuweze kufanya biashara.
Kwa sababu mzigo wako ukiagiza unaagiza wa Yanga mwingi, Simba kidogo kidogo.
Sana robo tatu, yani unaweza ukachukua Yanga robo tatu alafu Simba ukachukua robo, kutokana na movement ya wateja walivyo kwa sasa hivi.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?